Tunayo fahari sana kwa rais wetu wa nchi John Pombe Magufuli kwa kuwa mtu wa imani sana. Biblia inatuambia wazi, ukitaka kupokea muujiza wa Mungu wowote lazima uwe mtu wa imani. Ukiondoa imani utapokea chochote kutoka kwa Mungu. Ukikosa imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo rais wetu amekuwa mtu wa imani katika vita hii ya maradhi ya kuambukiza sana. Ameamini nafikiri kuliko wachungaji wanaohubiri imani. Angalia Biblia yako kwanza katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza alafu wa sita. Waebrania 11 mstari wa kwanza alafu wa sita. Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa sita, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo chochote unataka kupokea kutoka kwa Bwana lazima uwe mtu wa imani. Na rais wetu anamtegemea Mungu asilimia kubwa. Ni hatua kubwa kwa taifa la Tanzania. Tuna kila sababu ya kuungana naye kwa makofi na vigelegele. Hebu piga makofi mbele za Bwana. Amemtegemea Mungu katika maradhi haya, akawa mtu wa imani, akufunga Dar es Salaam, akufunga taifa, akufunga makanisa. Leo tuko ndani ya makanisa, lakini anamwamini Mungu anaweza kuondoa ugonjwa. Lakini wako watu ni wachungaji, tunahubiri Biblia hii, hatuamini. Mpaka leo hii hatuamini. Tunaamini sana katika sayansi kuliko katika Bwana. Rais wetu anaamini katika sayansi, lakini anamwamini Mungu pia anaweza. Piga makofi kwa ajili ya kiongozi huyo. Huyu mwanzoni nilisema rais, hata kama serikali haina dini, lakini ameonyesha kwamba ni mtu wa dini. Ni kweli. Mpaka leo Trump alikuwa anazungumza hapa juzi, anasema nimegundua makanisa, nyumba za ibada, misikiti niache ifunguliwe. Majimbo yote natoa amri na agizo, kila jimbo lifungue ibada. Ibada ni kitu ambacho ni essential. Ametumia neno Kiingereza essential. Ni kitu muhimu ambacho kinasaidia kuwajenga watu na kuwaweka kwenye imani moja, na wakimwomba Mungu ndio ananisaidia kuliongoza taifa la Amerika. Tungeweza kusema kwa lugha nyingine, kamuiga Magufuli. Neno likitoka Afrika kwa maskini inaonekana kama halina nguvu. Likitoka kwa tajiri kama huyu Trump, dunia nzima inaweza ikaamini. Lakini aliyekuwa mtu wa imani wa kwanza ni John Joseph Pombe Magufuli. Cha ajabu, wanasayansi na madaktari wengine hawaamini, hata wachungaji, maaskofu wengine walifika mahali wakafunga makanisa kabisa, kwa kwamba tuepuke corona, tuepuke ugonjwa huu wa kuambukiza, tuwe pembeni huko. Lakini yeye akasema mimi kama taifa, mkuu wa nchi, namwamini Mungu. Ikafika mahali akawahubiri mpaka wachungaji na maaskofu wakaona aibu. Akasema nyinyi ndio mnatufundisha haya maneno, nyinyi ndio mnatuambia kila siku imani, nyinyi imani yenu ipo wapi? Kwenye shida hampaswi kukimbia. Kwenye shida msimame na Watanzania, muambie Mungu anaweza. Sasa maaskofu mkiwa mnakimbia, mnaondoka, basi waganga wa kienyeji ndio watasema inawezekana. Ni kweli? Inabidi sisi ndio tusimame wachungaji, badala ya kufunga makanisa tumuombee, tuyaombee makanisa yawe wazi. Kwa kweli mimi binafsi I'm proud of my president kabisa. I'm speaking from my bottom of my heart kwamba naona fahari sana. Ninazungumza haya tangu nikipita mikoani kote, nitazungumza baada ya kiongozi huyu. Watanzania tumpende, tumuombee, badala ya kumpinga na kuwa naye kinyume, tumuombee. Ameongoza mapambano ya corona Tanzania mpaka leo tumeibuka ni washindi katika jina la Yesu. Vyuo vimefunguliwa, michezo imefunguliwa, shule zimefunguliwa, na huko kote lockdown imeisha.
Lakini zamani walikuwa wanasema mfunge, msipofunga hali itakuwa mbaya. Lakini Watanzania leo tunapeta mitaani. Jamani, makofi mbele za Bwana. Na mimi kama kanisa la Kanaani Bible Church tunaungana naye kwa nguvu zote. Makonda anazungumza, anasema nendeni msherekee, nendeni baharini, nendeni kila sehemu, mpeleke mkeo sehemu ya wazi, mpate uchumi uendelee. Amen. Uchumi ulikuwa kama tungewasikiliza hawa wanaosema wako upande mwingine, nchi ingekuwa imezizima kabisa, hofu ingetawala. Lakini anasema pelekeni habari njema. Mimi kama Bishop Robert wa kanisa hili, nami namuunga mkono 100% leo. Leo ni siku ya Idi ya wenzetu wa Ishmaeli, amini wenzetu upande wa pili ni Idi leo, na Idi ya leo ni siku ya kusherekea kwamba Mungu amejibu maombi ya Watanzania katika jina la Yesu. Kanisa la Kanaani, piga makofi, sema haleluya. Amen. Hiyo ni namba moja. Wewe kama unabaki na sayansi yako baki, sisi tunaenda na imani. Biblia inasema ukimwendea Mungu lazima uamini. Anaweza kukupa kitu ambacho hakiko. Miujiza yote inayofanyika hapo unaiona, sio kwa vitu vinavyogusika. Mtu anaamini, anashika anapoumwa. Ghafla uvimbe unafanya nini? Kama imani una, huwezi kupona. Unaamini, unashika tumbo, unakutana na mmeo, unazaa. Kama uamini, huwezi kuzaa. Unaamini ya kwamba Mungu nitafanya hivi, nitajenga hapa. Kwa imani unaanza. Kama uamini, kusingekuwa na jengo hili, lakini tumeenda kwa imani tutaweka mlango wa kioo pale. Kwa imani tutaweka vitu vya kushangaza hapa, tutakuwa na hisi, hatutakuwa na joto hili, tutakuwa mahali pengine. Kwa imani tutapokea katika jina la Yesu. Kwa imani Nuhu alipoambiwa jenga safina, alijenga, akaokoa nduguze. Kwa imani tunaona Ibrahim alipata mtoto. Kwa imani tunaona Sara alipokea uwezo wa kuzaa. Imani, ukikosa imani Mkristo, toka madhabahuni. Acha kazi ya uchungaji. Kama ni askofu huwezi kuwa na imani, achana na biashara hizo. Unless uniambie uko pale kama hiyo kanisa ni project yako, ni mradi wako. Lakini kama unaongoza watu wa kwenda mbinguni, unatakiwa uwe na imani. Haleluya. Na wewe unayekuja muumini hapa, amini leo unaenda kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Yale uliokuja nayo utayaacha, utayasahau. Utatoka nyumbani kwa Bwana ukiwa huru, mzigo uliobeba utautua leo hapa. Amen. Wangapi wanaamini watapokea kitu leo kutoka kwa Bwana? Endelea kupunga mkono wako, sema naamini Yesu. Sema naamini Yesu. Sema naamini Yesu. Sema naamini Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Aya, hilo la kwanza lilikuwa ni utangulizi tu. Sasa tunaingia tena ndani kidogo. Kabla ya kuendelea, mahali hapa tunafanya maombi kila Jumatano baada ya kusikia neno la Mungu la kuchambua Biblia, baadaye tunakuwa na maombezi. Jumapili kadhalika tunasikia neno, mwisho kabisa tunakutana na baraka kutoka kwa Yesu. Tunabarikiwa kiroho na kimwili pia. Kumekuwa na shuhuda hapa za watu kama unavyosikia kwa YouTube. Ukiandika Robert TV Tanzania utaona mengi ya kushangaza kule ya watu wanaoshuhudia waliopokea kutoka kwa Bwana. Kabla kuendelea, tunamuita hapa kwetu Nicolaus Mtashoberwa. Huyu ni mkurugenzi wa Easy Garden. Mungu kamfanyia mambo ya kushangaza kutokana na ile hatua ya kupanda mbegu. Niliwaambia mpande mbegu, yeye alipopanda Mungu kafungua milango yake. Karibu mbele, piga makofi wewe nyumbani mwa Bwana. Endelea kupiga makofi nyumbani mwa Bwana. Amen. Asante sana kwaya kwa wimbo mzuri, niumbie moyo safi safi kabisa. Wimbo mzuri sana umenikuna nilipokuwa ofisini. Amen. Haleluya. Naam, tuanze kwako Niko. Zungumza, Yesu amekufanyia nini na ni unawapa ujumbe gani jamaa zetu?
Amina. Shalom kanisa. Mimi ninamshukuru Mungu kipekee Nakumbuka kwenye ibada kama mbili zilizopita, wakati ibada inaisha, mtumishi akawa ameintroduce sadaka ya kupanda mbegu. Ile sadaka alivyoongea, ile sadaka ilinigusa personal, na mimi nikatoa sadaka yangu kwa imani. Kwa nilipotoa sadaka ile, nakumbuka neno moja mtumishi alisema, wiki hii Mungu atakwenda kufanya kitu. Na mimi niliondoka na lile neno kwa imani, nikiamini kwamba Mungu atafanya kitu. Wakati huo kila mtu akiwepo hapa ana vitu vyake ambavyo anavipresent kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anajibu kwa wakati wake. Wakati nimeondoka, mimi nafanya project za landscaping. Kwa hiyo tuna miradi tunafanya mikoani na Dar es Salaam. Sasa nakumbuka tarehe 26 mwezi wa pili kuna invoice nilisubmit. Ile invoice ikawa imeleta kama imekataliwa, wamekataa kuisubmit. Wakati huo sisi tumeshaingiza fedha kwenye ile project, sasa tunapeleka invoice kwa ajili ya madai, wakawa wameikataa. Alafu tukaomba sababu za kuikataa, wakaeleza na marekebisho, tukafanya marekebisho. Tukapeleka ile invoice mwezi wa tatu, ikawa pia imekataliwa. Tunauliza sababu, hakuna specific reason kwamba kwa nini hawataki kusign ile invoice. Basi tukaendelea kuvumilia. The same mwezi wa 4 tena nikapeleka ile invoice, kwa kunaonekana wale watu wako busy, hawana muda wa kuanza, kwa sababu ili waweze kusign ile invoice lazima wafanye evaluation upya. Kwa ule muda wa kufanya evaluation hawana, wana mambo muhimu kuliko kufanya ile evaluation. Na wakati huo nyie mmeshaingiza hela kwenye ile kazi, kwa mnategemea mpeleke invoice mlipwe. Basi Mungu ni mwema, mwezi wa 5 wakati mtumishi ameintroduce ile, mimi nilitoa kwa imani nikaondoka. Alafu Jumatano nikasikia tu moyoni kwamba mpigie yule mtu ambaye anatakiwa kufanya evaluation ya ile invoice. Ile alisema kwamba wiki hii, kwa hiyo maana yake tumetoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne, mimi nikampigia yule yule mtu ambaye alikuwa nikimpigia wakati mwingine hata hana majibu sahihi, yani maana majibu mazuri. Nilipompigia tu, nilipojiintroduce tu, akasema kesho asubuhi nafanya evaluation ya kazi yako. Normally ile kazi ili aweze kufanya evaluation, tulivyozoea huku nyuma, hawezi kufanya evaluation ya siku moja, lazima atahitaji wiki nzima pengine. Lakini kitu cha kushangaza, asubuhi Jumatano wakati nimempigia mtu kule site aende akacheki na yule mfalme, tunasema ni yule mkurugenzi wa ile eneo, kama amkumbushe kwamba anaweza kwenda kufanya evaluation, akamwambia nimeshatuma ripoti, yani nimeshafanya evaluation na nimeshatuma ripoti, kwa mwambie alete invoice yake. Basi nikashukuru Mungu kwa hilo, kwangu ilikuwa ni muujiza.
Hebu kwanza piga makofi mbele za Bwana.
Kwa hiyo nikaandaa ile invoice Dar es Salaam nikaipeleka kule mkoani. Nilipofika ni yeye mwenyewe nimekutana naye, akaniambia, nilipopeleka tu invoice yangu, yani sio yule mtu, akachukua ile invoice yangu akaisign, akaniambia ipeleke moja kwa moja kwa watu wa procurement ili waweze kuprocess malipo. Huyu mtu alikuwa hata ukienda ofisini amuelewani, yani ukienda tu yeye anainuka, yuko busy na mambo yake, yani sio. Kwa hiyo nimeona kitu cha ajabu nilivyompigia ile siku ya Jumatano kuniambia kesho na sign, ni kitu ambacho najua kingechukua wiki, lakini amefanya asubuhi na ametuma ripoti kwamba huyu mtu nimeshafanya evaluation na stahili kulipwa. Nilipokutana naye kusaini hakukuwa na complication. Nilipofika tu alivyoniona akanikaribisha, akachukua ile hard copy yangu, kasaini, kagonga muhuri, kasema peleka watu wa procurement wa process malipo yako. Kwa hiyo mimi nikamshukuru Mungu na pale pale nikakumbuka kile ambacho kiliongelewa na mtumishi kwamba wiki hii Mungu atafanya kitu. Mimi kwangu ni wiki ile ile Mungu alifanya kitu. That was namba moja. Lakini pia nina ushuhuda namba 2 ambapo tulikuwa tunahangaika na miradi mingine huko mikoani since mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo katika ile competition zilikuwa kampuni 6 kubwa. Yes, kwa tumefanya competition nyingi tofauti na wamekuwa na requirement tofauti za mambo ya sampling na nini. Tumefanya sample Morogoro, tumefanya sample Dodoma, ikawa sample imeisha. Kwa hiyo tukawa tunasubiri majibu. Hiyo process imeenda mpaka mwaka huu, nakumbuka mwezi wa 3 tuliitwa. Tulipoitwa zikawa kama ziko kampuni zinataka kupewa ile project, lakini sisi tulikuwa kama 50-50, yani kama hawana real information za kwamba sisi tunakwenda kupewa au hatuendi kupewa. Lakini mind you, narudia tena, ili hizi uweze kufanya hizi sample lazima uinject hela. Nafikiri iko very clear. Yani lazima muweke hela mkafanye hizo sample. Kwa hiyo sio vitu rahisi, ni vitu ambavyo mnapoteza hela mkitarajia mtakuja kupata hela. Kwa hiyo ukisikia kwamba hakitoki, unaelewa kinachotokea, unajisikiaje na zile fedha na ule mlivyozipoteza. Kwa hiyo basi sisi tukaendelea, Nilikuwa niko mahali hapa uzuri, nikaendelea kumsihi Mungu taratibu taratibu. Kwa tukaenda tukawa na maombi hapa kama tunavyojua huduma za hapa zinavyoendeshwa, na mimi hilo likawa ni moja ya hoja yangu mbele za Bwana. Mwezi wa 4 mwanzoni nikasafiri kwenda, mimi nikawa naendelea kupanda mbegu kwa imani.
Ukawa unaendelea kupanda mbegu.
Nikawa naendelea kupanda mbegu kwa imani, na mind you tayari nilisha hii juzi juzi nimeshaona haya matokeo. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuwa na mhamasiko. Mwezi wa 4 nikawa nimesafiri kwenda kule ya kuulizia progress na nini, ikaonekana kwamba sasa tunatakiwa kufanya sample ya tatu, ambayo sample ya tatu si sample exactly, ni kama unaanza kazi, no contract. Uanze kazi kwa kilomita 10, ni karibia mita square 60,000, ni nyingi sana, ambazo ili uweze kufanya ile kazi unahitaji zaidi ya milioni 106. Alafu waje wafanye evaluation. Wakishafanya evaluation waseme okay, huyu anafaa tumchukue, ndio waanze process za kuandaa contract. Otherwise manake hakuna nafasi ya kuandaliwa mkataba. Ilikuwa ni mlima kidogo, wakati nyuma mmeshafanya sample ambazo zimewakosti, amjui matokeo. Nafikiri katika hiyo hali kila mtu anaelewa. Basi mimi tukarudi nikaendelea kumwamini Mungu tu, na tuliona ugumu na tulikuwa mpaka hapo kwanza ni wakati nimeenda hiyo mwezi wa 4 nikaambiwa mpaka sasa hivi niliitwa kuna kampuni mbili at least zinaelekea kwamba zitapata hii project. Kwa hiyo condition ni hii. Wakati ile kampuni nyingine ambayo nayo imeonekana imepata, yenyewe imeshaanza hiyo condition kwamba inafanya sample ya kilomita 10, alafu baada ya hapo wanakuja kufanya evaluation, ikiwa iko perfect wanaingizwa kwenye mkataba. Kwa hiyo mimi nilipopata hiyo habari ilikuwa ni mlima kiukweli, ilikuwa si kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nikarudi kwa imani. Wakati tuna strategies ofisini namna ya kutafuta fund ili kwenda kufanya hiyo sample, kaonekana ni ngumu kidogo. Mimi nikasema hebu tuache, Mungu atafanya kwa wakati wake, wala tusihangaike tena, tuendelee kuliweka mbele za Bwana. Na mimi nikaendelea kupanda mbegu, nikawa mahali hapa. Wiki iliyopita nikapigiwa simu, mind you mimi sijafanya sample, yule mwenzetu ameendelea na sample mpaka leo. Nilipopigiwa simu nikaambiwa natakiwa kuja kusaini mkataba. Kwa hiyo wiki iliyopita nimeenda Jumatano, nimeenda Jumanne, Alhamisi nimesaini contract. It's a huge contract, it's more than 2 plus billion. Sio contract ndogo, ni contract kubwa kubwa sana, ambayo nafikiri mnaelewa hata investment yake huwa ilikuwa ni kubwa. Ndio maana mtu akikwambia njoo ufanye sample uelewi, yani ni kitu sio rahisi. Kwa hiyo nimemshangaa Mungu, sio kwa hali ya kawaida. Mind you, condition ilikuwa nikafanya zile kilomita 10 for my own cost, then wafanye evaluation. Huo ukawa ni mlima kwetu, tukawa kama tume na wenzetu pale timu wengine wanakata tamaa nini. Mimi nikasema hakuna haja ya kukata tamaa, sisi ni kuendelea kumwamini Mungu. Mungu ataleta hiyo fedha ya kufanya hiyo sample, na kama asipoleta basi Mungu atajua. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hatujafanya sample na tumeitwa kwenda kusaini contract na wenzetu waliofanya sample. Kwa hiyo nimemuona Mungu, nimeshangaa. Yes, ninamshukuru Mungu, sio kawaida.
Jamani, mnasikia hayo? 2 plus billion. Hivi unasikia, unajua bilioni? Inawezekana hata leo unasikia bilioni unafikiri ni biliani. Sio biliani jamani, sio wali wa biliani. Sasa kafanya kwa imani tu. Mungu anaweza. Ukiamini jambo kwa imani kama Magufuli, inawezekana.
Inawezekana.
Ukiamini jambo kwa imani wewe ambayo ni tasa, utazaa. Ukiamini jambo kwa imani ambayo mke amekukimbia, atarudi. Ukiamini jambo kwa imani umefarakana na wanao, wamerogwa, wamechukuliwa akili zao, watakurudia wewe. Ukiamini jambo lolote kwa Yesu, leo ni zamu yako. Ngeukie mwenzako muulize, unataka biliani au bilioni? Haya, niko kwa kumalizia, unawapa ujumbe gani wanaokutazama kwa YouTube sasa?
Kwa kweli Mungu Yesu anaweza. Na kama walivyosema kwamba bila imani, ni kweli kabisa. Haya mambo ya Mungu yanaenda kwa imani. Na hata mtumishi, mimi kitu ambacho nimekiona 2 weeks, wiki mbili zilizopita, kuna kijana alikuwepo hapa, kuna kitu alikielezea.
Sijui wengine kama walikielewa, mimi nilikielewa sana. Suleiman kuna namna alivyoongea kwamba since nimeanza kuwepo mahali hapa, yani gradually unaona changes. Si kitu cha mara moja, lakini you can evaluate yourself kwamba okay, niko hapa kwa muda gani, miezi mitatu minne, you can see something different. Yani ni time to times unaona Mungu anafanya vitu. Hata imani unaokuja nayo inakuwa, unaweza ukawa na imani ndogo, lakini as unavyoendelea kustick, Mungu anapanda kitu cha peke yake. Vitu ambavyo vinaonekana ni vigumu, wewe unaona kama Mungu ataingilia kati, Mungu atafanya.
Hallelujah. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Asante sana. Inawezekana. Kwa hiyo usiache, kadri unavyokuja ndivyo Mungu anavyokujenga. Jengo hili halikujengwa kwa siku moja. Taratibu taratibu, mwisho litabadilika, patakuwa mahali pengine hapa. Amen. Na Mungu na wewe muujiza wako atakupa tu, usiwe na haraka. Atakujenga, atakujenga, kuna vitu ana inject kwako, atakuwekea mwisho, na wewe siku moja utasimama hapa kutoa ushuhuda. Maybe huenda zamu yako ni leo. Uko tayari kupokea kutoka kwa Bwana? Weka mikono yako juu. Ataendelea kushuhudia, anazo shuhuda nyingi, lakini nimesema pakua kwa kiasi. Bwana azidi kukuinua na kukubariki. Nicolaus Mtashoberwa, afungue milango yote iliyofungwa, ukashike hela na pesa, kampuni yako ikafahamike kila kona, mipango ya wachawi ishindwe. Anayekulani, anayekubariki, baraka za Bwana zikufuate kama kivuli katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea.
Napokea.
Haleluya. Asante sana. Makofi anapoketi. Sasa utaratibu wa kunawa unaendelea. Utaratibu wa kuchukua tahadhari ya barakoa unaendelea. Nawa, tuna maji pale, tunanawa, tunachukua tahadhari zote za kiafya. Amen. Biblia inasema akili za kuambiwa changanya na za kwako, lakini pia Biblia inasema wazi wazi ya kwamba inapaswa kuwa na maarifa. Kwa hiyo imani sio kuacha kwenda hospitali, sio kuacha kwenda kufuata matibabu kusema nimeokoka simezi vidonge, utakufa. Vidonge unavyoviona, mitishamba unayoiona imetengenezwa na Mungu, na ndiyo inayobadilika inakuja kuwa vidonge hivyo vya wazungu. Lakini mitishamba hiyo unayoiona leo, mwarobaini, sio mitishamba mingi chungu mzima, ndio ilikuwa tiba ya wana wa Israeli. Hawakuwa na hospitali unazoziona leo. Wao walikuwa ni wanasafiri porini. Kwa hiyo wakishikwa na dailea, mnaita nini? Mnaita kipindupindu sijui, kuharisha na namna hiyo. Ulikuwa unapewa dawa kule, unaangalia mti, Mungu anakuambia chukua mti ukatie mahali fulani. Kuna tatizo, ilikuwa ni miti inatumika tu. Hata Adamu hakuwa na hospitalini, lakini kulikuwa na miti inatumika. Kwa hiyo wazungu walichofanya ni kubadilisha tu kutoka kwa miti kuleta kwa vidonge. Sasa mtu akiokoka kama ana maarifa, anaamini zaidi vidonge kuliko miti, lakini miti ndio inayotuponya. Hiyo miti ndio vidonge. Kwa hiyo kama mtu anakuelekeza nenda kachukue mti pale ule, kachukue mti pale umeze, sio tatizo. Tunachokataa ni pale unapoenda kwa mganga wa kienyeji akakupa masharti. Mti ukiushika vua nguo zote, mti ukiuweka hivi uende kinyume nyume. Hiyo ndio inakuja kuwa dhambi sasa. Lakini tangu mapema, angalia kitabu cha Kutoka. Tangu mapema Waisraeli wote walikuwa wanatumia miti katika safari yao ya kwenda Kanaani. Ilikuwa ni miti. Niumbie moyo, moyo safi kabisa. Hebu imba kidogo wanakwaya. Asante sana. Makofi kwa ajili yao. Angalia kitabu cha Kutoka 15, kitabu cha Kutoka sura ya 15, mstari ule wa kwanza mpaka wa 25.
Samahani, Kutoka 15 mstari wa 22 mpaka 25. Niko sawa? Kutoka 15 22 mpaka 25, Biblia inasema hivi: Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa njia ya jangwani ama jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa maji ya mahali pale, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake liliitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha kidonge. Akamwonyesha nini? Piga kelele. Akamwonyesha nini? Sema Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Amen. Alimwonyesha mti. Kwa hiyo dawa za miti sio tatizo kwa Mkristo kuzila, wala sio kwamba ni upungufu wa imani. Ndivyo Waisraeli wote waliongozwa, hawakuwa na hospitali unazoziona leo. Tunachokataa ni pale anapokuelekeza kwa masharti kama ya waganga wa kienyeji na vitu vingine hivi. Ndio Ibilisi naye anatumia miti hivyo kufanya kazi zake za uchawi na vitu vingine vyote. Ibilisi hutumia miti yote unayoiona. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa imani sio kuamini tu peke yake, lakini inabidi uchukue tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa. Wakati unaomba unaweka barakoa. Sema amen. Mpaka ile hali ikiisha tunakwenda vizuri katika jina la Yesu. Mwenye masikio na asikie. Twende sasa kwenye somo letu. Tumuombe Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ili tuweze kusikia kutoka kwako. Baraka za Bwana zitufunike, hata utupe macho ya kuona kama unavyoona, masikio ya kusikia kama unavyosikia. Tusiweko tu kanisani kwa mazoea, lakini tunahitaji Roho utubadilishe. Asante kwa kuwa tunapokea kutoka kwako. Adui Freemason washindwe. Kila aliyeletwa hapo kwa kusudi baya, madhara yale aliyokusudia yamrudie yeye na familia yake. Lakini kwetu tubarikiwe na Yesu katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo, somo letu lina kichwa kifuatacho: kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Tunasoma neno letu la msingi kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa kwanza tutasoma mpaka mstari, labda tutasoma mpaka mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Tuko pamoja? Kabla sijasahau, wale walio kwenye shule ya uongozi, kesho saa 9 tunakutana hapa. Ni sikukuu ya jamaa zetu, sisi tunaitumia hiyo kumkaribia Yesu. Huko kwenye shule ya uongozi hakuna sababu zozote za kufanya usiwepo kesho. Uhakikishe unakuwepo hapa saa 9. Unless otherwise utanipa taarifa binafsi. Wakorinto wa kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 16, Biblia inasema hivi: mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmekumbuka katika mambo yote, Nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo anapohutubu au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa akatwe nywele, au ikiwa ni aibu kwa mwanamke kukata nywele au kunyolewa, afanye nini? Afunikwe. Kwa maana ni kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni mfano wa utukufu wa mwanaume. Maana mwanamume hakuumbwa katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, wala si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Basi kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke. Na hivi vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inampendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi hiyo kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Amen. Maandiko ni marefu na yana masomo mengi kwa wakati mmoja, lakini leo tutaondoka na somo moja tu: kichwa cha mwanamke ni cha mwanaume. Mahali hapa, jambo la kwanza la kufahamu, Biblia inatuambia wazi kwamba tunapokuja kuabudu au kusali au tukiwa sehemu yote ya kusali, ni vizuri tukafunikwa kichwa ikiwa ni wanawake. Wanaume hatupaswi kuvaa kofia kanisani. Ni kitu ambacho kimeandikwa hapa. Na wakati mtume anazungumza hivi, nyingi tunafahamu wote kanisa la Mungu limetoka Mashariki ya Kati. Dini zote mbili zinatoka Mashariki ya Kati, ya Kiislamu na Kikristo. Kwa hiyo wale ndugu zetu ni wana asili ya kizungu, wana nywele ndefu mpaka miguuni, wana nywele ndefu mpaka kila mahali, kama Wahindi unavyoona mpaka kwenye makalio huku nywele zao zinafika. Na sasa Biblia inazuia ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu namna hiyo mpaka miguuni atafanana na mwanamke. Mwanaume yote akiwa na nywele ndefu mpaka miguuni huku zikaning'inia, hata angekuwa mzungu, nywele zikisha zidi mpaka huku zikaning'inia, inakuwa ni aibu kwake. Ukimuona tu kwa mbali unaweza kudhani ni mwanamke. Kwa hiyo hatakiwi kufuga nywele kiasi hicho, atakiwa kupunguza ziwe za wastani. Kwa sisi wa Afrika hatuwezi kuwa na nywele ndefu za kufika huko. Amen. Sasa leo mtu asije akakwambia kwamba ukifuga nywele zikafika hapa kwamba utakuwa mwanamke. Hapana. Kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni zile za kudondoka huko. Leo sisi wa Afrika nywele zetu ni ndogo tu. Hata ungefuga vipi zitaishia kuwa afro. Afro ni nywele ambazo zilikuwa zinapendwa sana nyakati za nyuma kidogo, kutoka Jamaica au kutoka wapi walikuwa wanafuga nywele za namna zinaitwa afro. Amen. Kwa hiyo ukiona nywele ndefu ambazo zinataka kufanana uwe mwanamke, ukazisuka, ukazitia retouch, ukaretouch, ukaweka nini, na wewe pia ni Mwafrika, unaweza kufanana na mwanamke leo. Unaweza kufanana na mwanamke kabisa. Leo tunaona wanaume wanasuka nywele na wenyewe wanafanana na wanawake. Ni kosa. Biblia inasema tusifanye hivyo, lakini pia mwanamume asivae kofia kanisani. Nitaka kutoa ufafanuzi kidogo huo hapo, alafu niende kwenye mada ya leo. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hapa kinachozungumzwa, hatuzungumzii hivi vichwa ambavyo tunavyo kwenye shingo zetu, kwamba kichwa cha mke wangu ndio cha kwangu. Hapana. Kichwa chako ni kichwa cha fulani. Hapana. Biblia ilichokuwa inazungumza hapa ilikuwa inamaanisha heshima.
Amen. Kwamba heshima ya mwanamke ni mwanamume. Mwanamke katika hali ya kawaida asipopata mume akaolewa, anakuwa anaheshimika? Haheshimiki katika jamii mpaka apate mwanaume ndio heshima yake inakuweko. Kwa hiyo utaona hata wazazi wakiona hujaolewa huko nyumbani tu wanasema lini utapata mwanaume. Na mwanamke mwenyewe pia akiolewa anajisikia fahari sana. Kama hajaolewa anajisikia unyonge. Hata kama atakuwa na vitu vyote, ana nyumba na nini, lakini anajisikia unyonge asipoolewa. Anajisikia vibaya. Na utaona hata amemaliza ana degree holder wa hiki wa kile wa kile, bado anatafuta mwanaume kwa gharama yoyote. Nimesikia mtu mmoja, nilikuwa mtaa fulani hivi, anasema unajua bwana we, mimi bila mwanaume siwezi kuishi. Nitaonekanaje katika jamii? Inabidi mwanaume niliye naye nimtunze, hata kama yuko nyumbani kama zombi, anipi hela, anipi chochote, lakini nalazimika kumtunza, kumpikia maharage, kumpikia supu, nijitahidi mimi nifanye kazi, nimpikie yale, lakini niitwe kwa jina lake tu kwamba mimi nimeolewa. Wanaume wa siku hizi nao ni wanaume basi, ni mazombi tu. Yule dada akamalizia hivyo. Lakini tunakuwa nao. Kwa hiyo utaona heshima yake ni nani? Ni mwanaume. Kama yuko mwanaume ajisikii vizuri sana hata kama na kila kitu. Lakini na wazazi nao pia ujitahidi sana ukiwa na watoto wa kike kwamba uolewe. Ukiolewa ufanya sherehe, hata mama moyoni uridhika. Akiwa na watoto ambao hawajaolewa upata shida. Hawezi kusema, lakini ndani ya chumba cha moyo wake anaumia. Ni kweli. Uhangaika siku akisema mwanae amepata mchumba, unasikia nimeutua mzigo. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke anakuwa mzigo pale nyumbani. Amen. Huyo binti anakuwa mzigo hapo nyumbani. Akifanya anasema nimeutua mzigo. Maana alikuwa na mzigo moyoni unaomuumiza mpaka akiona mwanae anaolewa. Lakini mwanaume kwa kutokuoa hakumpunguzii chochote. Heshima yake haipungui. Kama hana mke anabaki tu kuwa na heshima na bado anaweza kutafutwa hivyo ili aweze kuolewa. Na maombi mengi ninayo nijapokea, niombee wanangu waolewe. Wachache kusikia naomba wanangu waoe. Hayo ni machache sana. Kiwengi wanaomba mwanangu afanye nini? Aolewe. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa sasa, kichwa, hiyo hicho ni kichwa, sio kichwa chako kama kilivyo hivyo ya kwamba ni cha mmeo. Hapana, inazungumzwa heshima yako inatokana na mme wako. Na vile vile heshima ya Kristo inatokana na mwanaume. Amen. Heshima ya Mungu inatokana na Kristo. Kristo ndio amemletea Mungu heshima. Na ndio maana amepewa kila kitu kwa jina lake, tunatoa pepo. Na ndio maana Mungu anamheshimu sana Yesu, amempa mamlaka yote ya kuhukumu, mamlaka yote ya kufanya kama anavyofanya Baba, na Kristo naye anafanya. Kapewa heshima. Kwa hiyo heshima, unaona bikira ama kanisa likienda, heshima yote ile anapewa Mungu kutokana na nani? Na Kristo. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kinachozungumzwa hapa ni heshima ama kicho. Kicho. Angalia kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ya kwanza mstari ule wa 6. Malaki 1:6, Biblia inasema hivi: mwana umheshimu baba yake. Malaki ni nyuma kidogo ya Mathayo. Mwana umheshimu baba yake. Ukitoka Mathayo kwa nyuma utapata hiyo Malaki. Malaki 1 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiwapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi makuhani mnaolidharau jina la Bwana. Haleluya. Kichwa.
Hapa kinachozungumzwa kichwa ni fairness, ni hofu ya Mungu yenu iko wapi? Amen. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari ya heshima, ya kwamba kama heshima ya mwanamke ni mwanaume, heshima ya Kristo ni mwanaume, na heshima ya Mungu ni Kristo. Hebu rudia tena sasa hiyo kitabu kile cha Wakorinto ukielewe vizuri baada ya ukisoma hapa. Labda kutokana na muda nisikilize kidogo. Biblia inasema wazi ya kwamba sisi ambao tumeokoka, tumetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Umeacha ulevi, umeacha uzinifu, umeacha uongo, umeacha uchawi, umeacha mikorogo, umeacha mawigi, ukaamua kumpa Yesu maisha yako akuokoe. Wewe ni chombo cha kumpa Bwana heshima. Amen. Watu wanamheshimu Mungu hawamuoni, lakini wanakutazama wewe. Kwa hiyo tabia zako ofisini, tabia zako nyumbani, tabia zako mtaani ndizo zinazomletea Mungu heshima. Na ndio maana ukiokoka usifiche wokovu wako. Kama unaficha wokovu, maana hujadhamiria kuokoka mbele za Bwana. Unapookoka eleza wazi, yani furahia kwamba umekuwa kiumbe kipya, umebadilika. Kwa hiyo hutaonea haya wokovu, inabidi rafiki zako wajue. Kama walivyokuwa wanakujua zamani mlevi, wanakujua zamani mama huruma, sasa wakujue kwamba ni mlokole. Lakini bahati mbaya sana watu wakiokoka uficha wokovu. Huonekana tu kanisani, hata nyumbani hawajulikani wanaenda wapi. Anaonekana kama anatoka mahali, lakini anaenda nyumbani kwa Bwana. Anaogopa ofisini wasijue, nyumbani wasijue, mahali fulani wasijue. Hiyo ni kosa. Utamuona Mungu akikuhudumia, akitembea kwako. Ili Mungu atembee kwako, eleza wazi kwamba mimi ni mlokole, nimeokoka. Haijalishi kwamba watacheka au watafurahi, watakupongeza au watakucheka, lakini mbele za Bwana unayo heshima katika jina la Yesu. Ukimuonea Mungu aibu, naye atakuonea aibu. Angalia Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo sura ya 10. Biblia inasema hivi katika mstari ule wa Mathayo 10 mstari wa 32, 32 mpaka 33. Mathayo 10:32 mpaka 33. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Unamkiri Yesu wapi? Uvunguni? Unamkiri wapi? Mbele za watu. Yoyote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ni lazima ujue unatakiwa uwe wazi, alafu watu wakujue hivyo kwamba wewe ni mlokole. Na unayo fahari. Kuokoka leo ni fahari kubwa sana. Lakini watu, shetani hufanya ulokole uonekane kitu cha sio kizuri. Watu wajifiche. Kuja kanisani mtu ajifiche, aonekane kama anaenda mahali pabaya sana, mahali pasipofaa. Na shetani huuliza, watumia watu wake kuuliza, na wewe umeokoka? Na kuuliza kabisa, na wewe umeokoka? Unamwambia yeye nimeokoka. Kwani unaumwa? Kwani una shida gani hasa? Kwa hiyo shetani ufikiri wanaookoka ni wale wenye shida tu. Lakini ukisimama wewe unampinga shetani kwamba Mungu amenipa afya, nina kazi yangu, nina gari langu nimelipaki, lakini unamwaibisha shetani. Mimi ni kijana, sina tatizo lolote, lakini Yesu ameniita nimtumikie. Unampinga shetani. Anasema unajua wokovu mwezi, wokovu ni wa wazee. Sasa kijana kama wewe utaweza kweli? Msichana kama wewe utaweza kweli? Wokovu ni mgumu. Waambie mimi ninaweza. Kama wameshindwa hao, nitazame mimi. Tazama ofisi yangu, tazama shuleni ninako nisoma, nimeokoka. Amen. Na unatembea kifua mbele. Unaacha kujificha. Fahari yako ni wokovu wako. Amen. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni nguvu zako.
For the joy of the Lord is your strength. Furaha ya Bwana ni nini? Kwa hiyo ukikadu unavyomkiri ndivyo Mungu anaingia ndani, ndivyo yale makorokoro mengine yanadondoka, ndivyo uchafu mwingine unatoka. Kadri unavyolisikia neno ndivyo ni kama vile nyoka anajivua gamba, anatoka na ngozi mpya, anatoka na ngozi mpya, anatoka na sura nyingine katika jina la Yesu. Ile sura ya ulevi, ile ngozi ya ulevi, yale mawazo ya ulevi unayavua kama nyoka anavyovua gamba katika jina la Yesu. Mgeukie jirani yako muulize, wewe umeshavua gamba bado? Vaa gwanda sasa katika jina la Yesu. Vua gamba uvae nini? Gwanda la Yesu. Kwa hiyo ukiokoka usionee haya wokovu. Mbele za Bwana, kwenye kanisa anataka sisi tumpe heshima. Tukimpa heshima Mungu kule tunakotembea mitaani, tunakoishi, Mungu naye anaheshimika. Tukimwaibisha kwa tabia zetu chafu, watu wengi wanaokoka midomoni, wanaokoka kwenye makanisa, wakija hapa wamevaa vitambaa, wataonekana kama ni watu wa Mungu. Lakini wokovu halisi ni kule unakoishi, ni shuleni kwako, ni ofisini kwako, kule unakoishi na jamii wanaokujua, mtaani kwako, unaishi vipi? Watu wanakufahamu kwamba ni mlokole. Leo wako watu kanisani hapo, ukiwaona amen, haleluya, lakini ukienda nyumbani kwao ni wakorofi, ni wagomvi, ni watu ambao sio wasikivu, ni watu ambao ukiwakorofisha kidogo anafunga kanga, mnazichapa. Lakini wakija kanisani humu, Bwana asifiwe, wanaonekana kama ni watendakazi, wanatuimbia kwaya. Humu hatuwezi kujua mlokole halisi mpaka kule unako. Na ndio maana tunataka kuweka makanisa ya nyumbani, tutembeleane, tujuane. We mwenzetu unatoka wapi yahe? Unaishi wapi yahe? Una wimbo wanasema yahe unaishi wapi? Na unafahamikaje kule? Ukienda kuuliza, namtafuta mlokole hapa, nakaa hapa. Mlokole yukoje? Jamaa mmoja mrefu hivi, mweupe, mrefu sana. Yule ameokoka jana au juzi. Yule ni kiongozi wa zoni. Anasema sijui kama yule mama, yule baba yule ameokoka, sijui. Sijui kabisa. Yule ambaye pale kwa mzee Ndevu. Yule baba ni mkorofi mtaa mzima, anajulikana kwa jina la mkorofi. Sasa wewe huku ukija huku ni kiongozi wa? Hapana. Lazima tufahamiane, unaishi wapi? Unakaa wapi? Amen. Ukiwa huko mitaani unaonekana ukija hapo umepiga suti yako, Bwana asifiwe, nyingi sana. Lakini kule ukienda kule wanakufahamu kwamba bado yule anakunywa pombe. Yule bwana anayepiga mke wake kila siku, nyumba hapa pote mtaa mzima kelele zinatoka kwa huyo bwana. Sasa unaponiambia umeokoka, ameokoka, ninashangaa. Kwa hiyo lazima tujuane, unaishi wapi, unafanya nini. Ukiokoka lazima umpe Bwana heshima. Kama kuna mahali pa ugomvi, jizuie. Kama una hasira, mkeo amekuvuruga, amefanya nini, tafuta mahali utoke nje kidogo, uende ukapunge upepo, mwambie ningekuwa sijaokoka leo ningekukanyaga kanyaga. Lakini kwa ajili ya heshima ya Bwana, ngoja nikuache useme, ukimaliza ulale. Nikikupiga nitakuwa mpumbavu kama wewe. Bwana anisaidie. Zuia hasira yako. Tunajua kweli ameokoka. Lakini mchungaji, mimi nimekuta hasira zimekuja tu, nikakuta nimeshamng'ata pua yake kabisa, unisamee. Wewe mwanaume unapigana vipi? Hasira ikikujia jizuie. Biblia inasema mtu akishindwa kujizuia ni sawa sawa na aliyekufa. Lakini kama uko hai unafanya nini? Ukiona shimo hilo unashika break, unajizuia usitumbukie. Sasa ukiona kuna jambo linatokea lazima ujizuie. Ndio sifa ya mtu aliyeokoka. Angalia kitabu kile cha Timotheo. Labda kabla kwenda Timotheo, angalia Yohana. Yohana 12 mstari wa 25 na 26. Yohana 12 mstari ule wa 25.
Labda tusome tu mstari wa 26. Yohana 12:26. Mtu akinitumikia na anifate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo Mungu naye anatoa heshima pale unapompa heshima. Amen. Sasa twende kwenye Tito, kwenye Timotheo. Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 14, samahani, mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka 24. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi angalia hili neno sasa kwa makini. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Tuseme wote, kitakuwa chombo cha kupata heshima. Ndiyo, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa uzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Tuseme wote, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Ndiyo, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Wenye masikio. Kwa hiyo ukiokoka lazima tabia zako zibadilike. Watu wanaokuzunguka wakuone. Wale watu tunawavuta waje kwa Yesu. Na mtu anayewavuta ni wewe uliyeokoka. Unaposema nimeokoka, pale ofisini wataanza kuulizana, mbona tukuoni kwenye baa? Mbona tukuoni kwenye viwanja vyetu kule? Jamaa yetu anaumwa nini? Hapana, alikuwa hapa jana mzima mzima kabisa, mzima. Anaonekana kama kapooza vile. Kuna nini? Mwisho utaona mmoja wawili watakufuata. Amen. Mbona uonekane bwana? Vipi? Ah, mzima tu. Kuna tatizo gani? Pale wajibu kwa ujasiri kabisa. Hamna habari, mimi mwenzenu nimefanya nini? Nimeokoka tangu juzi, tangu wiki iliyopita, tangu mwezi ule. Kwa hiyo nimeamua kumtumikia Bwana. Watacheka pale mpaka viti vitagongwa. Viti vitavunjika. Yaani na wewe umeokoka kweli, dunia imekaribia mwishoni kabisa. Wewe umeokoka wewe. Wewe wokovu huwezi wewe, unapenda dogodogo. Wewe wokovu huwezi wewe, unapenda kilaji. Wewe wokovu huwezi wewe, lele lele lele. Wewe nyamaza tu. Waambie kama nilivyowaambia ndivyo ilivyo kwangu. Nimeokoka. Umkiri Yesu, nguvu yako ya kiroho inaongezeka maradufu. Pale pale unapokiri, nguvu yako ya kiroho, malaika wa Mungu ukutia nguvu. Uko shuleni, chuoni, waeleze mimi ni, watakucheka sana, watakupachika jina wote. Si yule mlokole. Muulizeni mlokole, jina lako litafutika halisi, utapewa jina lingine. Jina lingine utaitwa mlokole. Sasa kama upendi kuitwa mlokole, hapo ndio utaumia sana. Lakini kama unaona fahari, utashangilia na kusema asante Yesu kwa kunibatiza jina la mlokole. Amen. Una enjoy hivyo. Kama ulivyokuwa unalewa, wanakupachiki jina la mlevi. Nilikuwa na mtu mmoja huko mtaani, akasema yule fulani, yule tapeli, yule anaitwa fulani tapeli. Yaani jina la babake wamelifuta, wameanza na jina lake alafu la babake wakamuita tapeli. Kama ulipewa majina mlevi, majina la fataki, sasa upewe jina la mlokole. Usipate shida. Enjoy, furahia katika jina la Yesu. Mwenye masikio. Tatizo la leo, watu hawataki kuitwa walokole kwa sababu ya tabia zao. Wanataka waonekane kanisani wameokoka, huko mitaani Wana mambo ambayo wanayafanya hayafanani na wokovu wao. Na ndio maana upata shida hata kuvaa t-shirt ya Bwana asifiwe, kuonekana umeokoka. Anataka kujitenga kwa sababu ya tabia zake za wizi wa mbuzi za watu, za wizi wa hela za watu. Si mwaminifu, akipewa hela arudishi change. Kwa hiyo tabia hizo ndio wanafanya watu ficha wokovu. Tabia za ugomvi. Mtu anasema ameokoka lakini mdhulumaji. Una madeni ya watu ulipi. Yule anakudai, yule anakudai, yule anakudai, yule anakudai. Kila mmoja anayekuzunguka anafanya nini? Ulipe madeni. Unajua kukopa ni mtaalamu wa kukopa. Ukienda kumkopa mtu akatai kwa sababu ya bashasha la kicheko nalo ingia nalo kwa huyo mtu. Lakini ukimaliza kupewa hela ni mgumu sana kulipa deni. Mgeukie jirani yako mwambie, hasa wewe. Usione hapo watu wameinama hapa, ni wagumu sana kulipa madeni. Wagumu sana kulipa madeni. Wagumu sana kulipa madeni. Ana madeni mpaka yameota ukoko. Yuko tu hapo. Lakini tabia hizo ndio zinazomfanya aonekane alichafue jina la Bwana. Ampi Mungu heshima. Mitaani anaonekana mtu mchafu, lakini akija kuomba anaomba mpaka utafikiri huyu ameshushwa leo kutoka mbinguni. Baba, kalipe madeni ya watu. Amen. Ukafanya nini? Anaomba sana Mungu amsikie. Baba sizai, Baba angalia ndoa yangu, Baba imeharibika, nihurumie mwanao. Unataka Mungu akupe heshima. Mitaani unaonekana unajaza choo. Mungu anataka akupe heshima uonekane mama watoto. Yeye mbona umpe heshima? Yeye unamdharau, yeye umemdharaulisha, yeye umemfanya anuke. Inaonekana hakuna uokovu kwa sababu yako wewe. Wanasema wokovu haupo. Wanasema vile wamepata nguvu kutoka kwako wewe. Huku unaonekana mzee wa kanisa, huku unaonekana kiongozi fundi mitambo, huku unaonekana unaimba, lakini tabia zako mtaani haziendani na sifa yako ya wokovu. Kwa hiyo lazima zifanane ili watu wakutazame wewe wamfuate Yesu katika jina la Yesu. Ndio maana tunaimba niumbie moyo safi safi kabisa. Haleluya. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Utaona Biblia inazungumza bali ya kichwa cha mwanamume, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Mwanaume nyakati za Biblia alipewa nafasi kubwa sana kuliko mwanamke. Alipewa heshima kama kiongozi wa familia. Mpaka leo hii mwanamke aliwekwa kama daraja la pili. Hata ilipochukuliwa orodha ya watu, wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Alionekana mtu ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo vile vile mwanamke hakuruhusiwa kuzungumza wala kusema kanisani. Alikuwa anapewa tu mwanaume kuzungumza. Sasa hata kuhubiri, wanawake sio wengi walioitwa kuwa wahubiri. Ndio maana hata Yakobo alipopewa uzazi katika kuunda taifa la Israeli, alizaa watoto 11 madume tu, mwanamke mmoja anaitwa Dina. Wala taarifa zake humu kwenye Biblia hazijulikani aliishia wapi. Aliolewa tu na yule Elimeleki akaishia hapo. Lakini 11 hawa ndio walioenda kutengeneza hicho kitu mpaka kuingia kule na Misri na kadhalika. Mwanamke aliweza kuwa Mwisraeli ama ukaoa mwanamke Mgirigashi, lakini akahesabika uzao wake ni wa Kiisraeli. Ndio maana utaona walioa wa Ethiopia, watu weusi wako kule Israeli. Mwanamke uliweza kwenda ngomani tu ukapita barabarani ukachukua mwanamke taifa lolote, Mgirigashi, Mwamoni, bado ukamleta akahesabika ni nani? Mwisraeli. Lakini alikuwa Mwisraeli kweli kweli, ni yule ambaye Mlawi anamuoa Mlawi mwenzake. Ulikuwa na sifa kubwa hiyo kama mnafanana. Kama ulileta Mwisraeli kutoka nchi nyingine, kabila lingine, sawa, ulionekana Mwisraeli, lakini uliweza kuchekwa wakati mwingine kuonekana kumleta mtu ambaye ni Mwisraeli mwenzio, yani uko off caste. Sasa mwanamke akuruhusiwa kunena, akuruhusiwa kuzungumza na akupewa nafasi kubwa. Hata katika manabii walioteuliwa wanawake ni wachache sana. Tunamuona Debora, Tunamuona Miriam, ni wa kuhesabika moja moja. Waliokaa kwenye ofisi rasmi ni akina Debora na wengine wachache ambao wafalme walienda kuuliza kwao, lakini wengi walikuwa ofisi zile zilikaliwa na wanaume. Mwanamke hakupewa hata ruksa ya kufundisha kanisani. Hebu angalia kidogo Timotheo. Timotheo wa kwanza mstari ule sura ya pili, Timotheo wa kwanza 2 mstari huo ule wa 11 mpaka mstari wa 15. Mwanamke na ajifunze kwa utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Tuko wote hapa? Kwa hiyo wanawake hawakupewa nafasi hata ya kufundisha wala kunena. Na ndio maana mpaka leo wako watu wanaosema wanawake hawapaswi kuwa wachungaji, hawapaswi kuwa maaskofu kwa kigezo hiki, kwa maandiko haya. Nasema hawapaswi kuingia kukanyaga ofisi ya Mungu au madhabahu. Sasa sijui kama muda utatosha ili tuingie ndani. Labda ili niliairishie hapa, ili turudi tena wiki ijayo tutaanzia hapa. Amen. Tutaanzia hapa kuona je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji, kushika huduma, kuendelea kufundisha kwa vigezo vipi? Je, mwanamke anateuliwa katika kanisa ili kuwa mchungaji kwa vigezo vipi? Usikose wiki ijayo. Hapo ulipo simama juu. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa somo lile, asante kwa somo hili. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya maarifa haya, nakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Nibariki leo katika jina la Yesu. Paza sauti yako. Katika jina la Yesu. Na mtu mmoja yuko katikati yetu anaitwa dada nani huyu? Anaitwa, naomba aruke mbele hapa. Dada wewe sogea mbele, jina lako nimelisahau hapa. Anaitwa Tekera. Tekera. Dada huyu Mungu amemfanyia mambo makubwa. Tekera James.
Tekela James yuko ndugu yake yuko Dubai, amekuwa akifuatilia kwa mtandao. Baada ya kuona kutoka kwa mtandao akamwambia tatizo lako solution inaenda pale Kanaani Bible Church Dar es Salaam Kunduchi. Nimemwona mtumishi wa Mungu anaweza akaomba na mazoezi yetu ndani ya kaisha. Kwa imani ya babake akatuma nauli zote na uwezeshaji mpaka kufika hapa. Dada huyo amekuwa akihudhuria kila ibada hapa. Tumefanya maombezi hapa, alikuwa na majini, alikuwa na mapepo, alikuwa na vitu vingi vya ajabu. Leo hii kwa jina la Yesu yuko huru. Hata anaweza kusimama kutueleza alikuwa anasumbuliwa na nini. Dada Tekela, tatizo lako lilikuwa nini? Kaka yako yuko wapi? Na wewe unakaa wapi hapa mjini Dar es Salaam?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na majini, nadondoka shule, wazazi wanakuja wananifuata kila siku. Nikaja nikanitokea uvimbe upande wa kushoto wa ziwa. Nikafuatwa shule, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa na matatizo, seli zimezidi kwenye uvimbe, nikaambiwa nifanyiwe operation. Mamangu akakataa, akasema hamna, hamna, usifanye operation. Nikamwambia baba yangu, baba akasema hivi, nenda Kanaani, kuwa na imani mwanangu, Mungu atakusaidia. Nikasema sawa baba, nakusikiliza, ngoja niende. Na mimi kwa imani yangu nitapona katika jina la Yesu. Na sasa nipo huru, sisumbuliwi na kitu chochote, hamna uvimbe.
Jamani, makofi kwanza. Tekela, hebu tueleze kidogo, hebu ungehamia kule ili tusikie wote sehemu moja. Tekela, labda nikuulize, babako anaitwa nani na anakaa wapi?
Babangu anaitwa James Sunga, anakaa Dubai.
Dubai. Yeye alikuwa anaangalia kwa YouTube.
Ndio.
Ndio akakwambia nenda Kanaani Kunduchi.
Ndio.
Na wewe unakaa wapi hapa mjini?
Mimi nakaa Mwananyamala kwa Kopa.
Mwananyamala kwa Kopa. Labda tueleze, majini yakikuangusha ilikuwa inatokea nini? Ulikuwa na hali gani unapoangushwa? Kulikuwa na nini unasikia?
Nilikuwa nikisikia kudondoka nasikia kama vile kuna kitu kinanikaba upande wa kushoto wa ziwa, ndo nadondoka, sihisi kitu chochote.
I see.
Nadondoka siku 3.
Umekaa siku tatu hapo.
Ndio.
I see.
Inanisumbua toka nipo la 7 mpaka sasa nipo form 4.
Majini ya muda mrefu. Unaota wakati wa usiku?
Hapana.
Yanakuvamia tu, unajikuta amekuvamia tu.
Ndio.
Hujui yametoka wapi. Ugonjwa wa kuzaliwa nao.
Sikuzaliwa nao.
Ni vitu vinakukaba tu, unaweza kuzimia siku tatu.
Ndio.
Na titi ndio kutoka hapo titi likavimba.
Likavimba upande wa kushoto.
Ukatakiwa kufanyiwa operation.
Ndio, nimetakiwa ufanywe operation.
Lakini baada ya kuja hapa Kanaani, saizi titi limevimba.
Hapana, sisumbuliwi na kitu chochote.
Jamani, makofi na vigelegele. Yesu anaweza. Kwa jina la Dada Tekela, umekanyaga maji hapa?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umeuziwa chumvi?
Hapana.
Umetoa pesa?
Hapana.
Waambie ni bure.
Ni bure.
Kwako unayesikiliza radio, anayesema nayo ni Bishop Robert na hii ni Kanaani Bible Church Dar es Salaam. Tuko Kunduchi. Unapanda gari za Tegeta, unashuka kituo kinaitwa JKT. Chini bondeni utaona kanisa letu lina bati jeusi. Fika hapo, uliza Kanaani, watakuelekeza na utaiona kwa macho. Tuko mkabara na barabara ya kuelekea Bagamoyo Road. Njoo hapa utaombewa, ni bure, hakuna mafuta, hakuna maji, hakuna chochote, ni kwa jina la, hakuna pesa, hakuna chochote, ni kwa jina la Yesu. Ukilisikia neno, neno lenyewe linaweza likakutoa katika yale mateso tangu akiwa darasa la ngapi?
La 7.
La 7 mpaka sasa amefika form 4. Ni miaka mingapi?
4.
4 hivi, karibia 5. Anateseka, hakuna majibu. Babake ana hela, yuko huko anahangaika, mwanae imeshindikana, madaktari wanasema afanyiwe operation apasuliwe. Mama amesema hapana, haiwezekani mwanangu, nitakupoteza. Na baba yake kwa sababu ya kuangalia ni YouTube amemwokoa mtoto wake. Ndio. Wewe nawe unanitazama kwa YouTube huko kokote duniani, hii ni Kanaani Bible Church na tunafanya maombezi hapa bure. Baada ya kulisikia neno, neno linakuponya. Hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna mafuta, hakuna makorokoro ya matunda. Biblia imesema kwa jina langu mtatoa pepo. Hatuna haja kutegemea vitu vingine, Tunaita makorokoro. Yesu akuponye. Na unayo furaha?
Ndiyo, ninayo furaha sana.
Unawaambiaje unakusikia kwa redio na kutazama? Unawapa ujumbe gani?
Naambia karibuni sana, Mungu anaweza, anaponya katika jina la Yesu.
Hebu mpe salamu na babako anayekuangalia, mwambie baba, hai nimepona.
Baba, nashukuru sana kwa kunielekeza hapa. Nimekuja mimi mwanao Tekla James Sunga.
Jamani, piga makofi. Sogea nikuombee. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, mbariki Tekla James Sunga. Wale waliokuwa wanamchezea Mwananyamala kwa kopa, majini yasipate nafasi. Kila anayemlani alaaniwe. Wakitupa majini haya yawarudie wao na familia zao. Lakini kwa nyumba ya James kuwe na amani na furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Sema dada, amen.
Amen.
Makofi na vigelegele. Weka mikono yako juu. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa maneno haya. Asante Roho wa Yesu. Umetufundisha ipate kuwa faida kwetu. Tusaidie basi ili tuweze kuona Mungu anatembea katikati yetu, ni vile tunavyokuletea heshima. Umesema katika nyumba ya Mungu viko vyombo vingi, vingine vina heshima, vingine havina. Mimi ninahitaji kuwa na heshima Bwana. Utusaidie tubadilike, tabia zetu ndizo zinazoweza kuwaleta watu. Kule tunakoishi matendo yana nguvu kuliko maneno. Tubadilishe Yesu. Tukukiri maofisini, shuleni, kwenye vyuo kwamba sisi ni walokole safi wa Yesu. Uwezo wako utubadilishe kabisa, tuone fahari kukutumikia. Mkono wa Bwana ushuke kipekee, hata Bwana tukuletee heshima badala ya aibu katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono juu ya kichwa chako na kubariki. Bwana Yesu, asante. Na wabariki watumishi hao. Yeye ambaye amekanyaga hapa akiwa mgonjwa, ana pressure, ana sukari, ana mgonjwa wa moyo wa kushuka ama ya kupanda, ana mateso sehemu zake za siri, amekuwa ni mtu anayelia kwa sababu ya kupata mtoto, ndoa yake imeharibika, biashara zake zimekufa. Bwana muinue. Sema niinue Yesu. Bwana muinue. Bwana Yesu muinue. Mtoe mavumbini ya keti na wafalme. Katika biashara zake Bwana zibariki. Kazi ya mikono yake ibarikiwe. Yale magonjwa yanayokula pesa yake kwa ajili ya kwenda hospitalini na kwenye mafamasi, magonjwa hayo yahame. Toka mapepo, toka majini, toka kazi za giza, toka kazi za giza, toka majini, toka uchawi, toka mpango wa giza, maradhi toka. Achie matumbo haya, achie migongo hii, achie moyo huu, achie vifua hivi, achie miguu hii, katika jina la Yesu. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mzima. Pokea kwa imani na Yesu atakubadilisha kabisa. Piga makofi ya nguvu mbele za Yesu.